E bwana, kama bado hujabonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii, basi endelea kubonyeza neno subscribe ili uweze kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali zinazojiri. Lakini pia usisahau kutembelea pale Instagram yetu, unaweza kutufollow kama Msafi Media, kisha utaendelea kuenjoy na kile ambacho kipo katika Instagram yetu. Lakini pia usisahau kwamba hii ni Hot Chamber ya Msafi Media. Jina langu ni Lamata Boy wa Msafi Media. E bwana, big news ni kwamba wengi tunafahamu mchezaji mpira kutoka pale barani Ulaya anayefahamika kwa jina la Paul Pogba, ambako anakipiga pale Manchester United. Bwana Paul Pogba ameweza kuzua jambo jipya katika mitandao ya kijamii. Bwana, kama unavyofahamu kwa sasa tuko katika wingi la burudani ambako mpaka sasa hivi msanii kutoka Konde Music Worldwide, namzungumzia Harmonize Harmonenga, ameamua kuachia ngoma yake akiwashirikisha manguli wa Bongo Flava nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, nikimzungumzia H Baba, ambako wengi tunafahamu kwamba H Baba ni msanii wa hapa nchini Tanzania na amefanya ngoma kali hapo awali kama Mpenzi Bubu na ngoma nyingine kadha wa kadha. Lakini pia tunamfahamu Awilo Longomba. Awilo Longomba ni msanii kutoka pale nchini Kongo na amefanya ngoma kali naye, na ni msanii ambaye amevuma kwa nyakati zake. Right now ameweza kukutana na msanii Harmonize Harmonenga kutoka Konde Music Worldwide na kuweza kufanya kitu kikubwa ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea kusumbua katika mtandao ya kijamii, namaanisha YouTube, ambako ngoma hiyo imetupiwa katika chaneli ya Harmonize. Bwana, Paul Pogba ameamua kuzua mjadala mpya katika mtandao wa kijamii baada ya kuweza kuisifia ngoma ya Harmonize Harmonenga, lakini pia kuweza kuposti kipande akiwa anaicheza ngoma hiyo ya Harmonize Harmonenga kutoka Konde Music Worldwide. Bwana, kitu hichi ni kitu kizuri na kimeonyesha kwamba ni jinsi gani Watanzania tunaendelea kufanya vizuri sana katika tasnia ya Bongo Flava. Bwana, hiki kilishawahi kumtokea msanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, baada ya kuweza kuachia ngoma yake na Fally Ipupa inayofahamika kwa jina la Wa, na baada ya kumwona Cristiano Ronaldo akiposti katika mtandao wake wa Instagram, lakini pia aliweza kuposti kiklipu akiwa anacheza ngoma hiyo. Lakini pia shavu hili iliweza kumkuta mtu mzima Alikiba Alikei baada ya kuachia ngoma zake kali kama Seduce Me na ngoma nyingine kadha wa kadha. Tuliona wachezaji kutoka nje ya Tanzania waliweza kuona wachezaji kutoka nje ya Tanzania kuweza kupost na kuweza kusifia kile kitu ambacho kimeweza kufanywa na wasanii kutoka hapa nchini Tanzania. Ni kawaida wasanii pamoja na wana michezo ya mpira kutoka nchi mbalimbali kuweza kusupport kitu ambacho kinafanywa hapa Tanzania, na sio wageni sana kuona wasanii waamini wacheza mipira kutoka nchini Nigeria kuweza kusupport kile kitu ambacho kinafanyika hapa nchini Tanzania. Lakini imekuwa ni mshtuko mkubwa kuona mchezaji mpira mkubwa kama Paul Pogba kutoka pale Manchester United kuweza kusupport ngoma ya Attitude ambayo imeweza kuimbwa na msanii kutoka nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize Harmonenga. Bwana, Paul Pogba ameshindwa kuweza kuvumilia hisia zake, hatima yake ameweza kusema kile kitu ambacho kimemfurahisha katika ngoma hiyo, lakini pia ameweza kusifia kile kizuri ambacho kimeweza kufanywa na wasanii kutoka hapa nchini Tanzania. Kama unakumbuka, unakumbukumbu vizuri ngoma ya Wa wakati inaachiwa, baada ya kumuona Cristiano Ronaldo na wasanii wengine kadha wa kadha kuweza kufeel na kusherekea kile kitu ambacho wamekifanya wasanii wa hapa nchini Tanzania. Lakini pia kuna ngoma nyingine kadha wa kadha za wasanii wakubwa ambazo ziliweza kupigwa na kuperform vizuri katika mitandao ya YouTube na kusikilizwa katika mabara mbalimbali. Right now imeweza kumkuta Harmonize. Bwana, baada ya tukio hili kuweza kutokea.
Paul Pogba kuweza kusifu ngoma ya Harmonize Hamonenga kwa kile ambacho amekifanya katika Attitude. Mashabiki wa Harmonize wameweza kulizungumzia hili, wengi wao nikipitia katika comment naona kwamba kuna mmoja anafahamika kwa jina kama Jeremia amesema kwamba ana support kitu ambacho anakifanya Harmonize, anamkubali Harmonize. Lakini pia nikiangalia kwamba kuna comment ya mwanadada huyu anaitwa Amina Mwindadi anasema kwamba Harmonize anafanya kitu kizuri, mtu kama Paul Pogba kuweza kusifia kitu ambacho amekifanya Harmonize kutoka nchini Tanzania ni kitu kizuri. Lakini pia kwa upande wa pili kuna mashabiki naimini wa Diamond Platnumz waliweza kukisema kile kitu ambacho ameweza kufanya Paul Pogba katika mtandao wake wa Instagram. Nikimzungumzia shabiki mmoja wa Diamond Platnumz ambao ameweza kunanga, naweza nikasema kwa kusema kwamba huyu anaitwa Yusuf Mwenda Mseke anasema kwamba Paul Pogba ni msanii mkubwa ambaye anaweza kusifia vitu vyenye edge ya juu. Amini Paul Pogba ni mchezaji mkubwa ambaye anaweza kusifia vitu vyenye edge ya juu, lakini si ngoma kama hiyo ya Attitude ambayo haieleweki na haifahamiki kwamba ameimba nini. Tuacheni kuyakuza haya mambo jamani, mapresenter na media zetu za hapa nchini Tanzania. Bwana, sisi sio kwamba tunaweza kukuza, ni kwamba kile kitu ambacho amekifanya Paul Pogba ndicho ambacho tunaweza kukiweka. Ukiingia katika ukurasa wake wa Instagram utaona pale jinsi gani kwamba amesifia katika status yake ameweza kuweka kipande kidogo cha ngoma hii ya Attitude, kisha akaandika maneno kadhaa hivi. Ukiyasoma kwa lugha yetu ya Kiswahili amesema kwamba anaheshimu kile kitu ambacho anaweza kukifanya Konde Music. Ameamini anaheshimu kile kitu ambacho anakifanya Harmonize na anampa big up kubwa kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Bwana, kitu hiki bwana kimezua mjadala, na kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Watanzania tunakuwa kimziki kwa kasi kubwa zaidi, na mpaka kufikia wakati wacheza mpira kutoka mabara mbalimbali wameweza kusupport hiki ambacho kimeweza kufanyika. Ni kitu kizuri sana, na muda si punde pengine tunaweza tukavuka mbali zaidi katika mziki wetu wa Kitanzania. Bwana, Lamata Boy kutoka Msafi Media, na hii ni Msafi Media. Usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutotokea alama ya kengele, kubonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia unaweza kutembelea pale mjini Instagram yetu kutufollow kama Msafi Media, kisha utaona video zetu mbalimbali zinazorushwa kwa wakati zaidi. Lakini pia uweze kutembelea pale katika YouTube yetu uendelee kusubscribe kwa wingi ili uweze kupata kile ambacho tunakirusha kwa wakati.